Rais William Ruto ameshikilia kwamba eneo la Pwani halitatengwa katika maendeleo katika serikali yake ama katika serikali yake jumuishi. Rais alisema haya alipozuru kaunti ya Kwale hii leo kuzindua rasmi ama kuzindua miradi ya maendeleo. Aidha, wafuasi wa Rais Ruto wakashifu wakosoaji wa serikali wakisema ni wenye fitna na umbea. Blue Smile Hassan ana taarifa ama anakuarifu kwa kina.
Rais William Ruto anaendeleza ziara yake katika mkoa wa Pwani. Hii leo alikita kambi katika kaunti ya Kwale alikoambatana na naibu wake Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine. Rais alizindua miradi ya maendeleo katika maeneo bunge mbalimbali katika kaunti hiyo.
Sawa jameni. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa.
Rais Ruto katika hotuba yake kwa wakazi wa Kwale aliwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni.
Wewe kama ni mzazi, mtoto wako nyumbani hajaenda shuleni, wewe umegeuka sheria ya Kenya. Kila mtoto tunataka awe shuleni. Mtoto akishafikisha umri wa kwenda shuleni asipeleke kuchunga ng'ombe, atachunga ng'ombe akirudi kutoka shuleni. Ninyi mnanielewa? Mbona mmenyamaza ama nyinyi ndio mnapeleka watoto kwa kuenda kuchungisha ng'ombe?
Rais Ruto pia alisifia mipango yake ya kuwapa ajira Wakenya nchini pamoja na serikali yake pana almaarufu kama broad based government ambayo Rais Ruto anasema kwamba imeunganisha Wakenya wote.
Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja.
Lakini ndani ya miaka 50 hatukufanyiwa hayo. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Utakapotembea ndio utajua ugonjwa ambao uko pale, usipotembea hutojua.
Wafuasi wa Rais Ruto hawakukosa kuyajibu madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyoyatoa hapo jana katika mazungumzo yake na wanahabari. Waziri Mvurya akisema kuwa Gachagua pamoja na wakosoaji wengine wa serikali ni wenye umbea na fitina tele.
Hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina, tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali, tushike William Ruto na tuzidi kwenda mbele. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na
Rais Ruto alizindua miradi mbalimbali huko Kwale ikiwemo mradi wa umeme wa bilioni 1.4 na pia kuanzisha ujenzi wa jengo la kufanyia x-ray na kufungua rasmi jengo la kufanyia upasuaji katika hospitali ya kaunti ndogo ya Mkongani pamoja na miradi mengine. Blue Ismail Hassan, KUTV.